Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa hiyo toka aondoke ilikuwa ni muda gani yule mama?
Mpaka sasa ni mwezi mmoja kama na wiki mbili.
Mimi ninachotaka kujua kwamba baada ya pale ulifanya effort gani? Uliondoka ukaenda kwao au uliwapigia simu wazazi wake au ye? Ndio nataka unisimulie hapo katikati kilichoendelea.
Niliwapigia wazazi wake simu pamoja na ndugu zake wote ambao dada zake na kaka zake. Basi mzee akanipigia simu akaniambia naomba uje nyumbani.
Baba
Nikapanda gari mpaka kule Iringa.
ulienda na watoto au peke yako?
Nilienda kwanza peke yangu, watoto niliwaacha pale, niliwaachia majirani wakabaki nao. Nilipofika kule kweli tulifanya mazungumzo, wakaweka kikao pale kwamba labda tujaribu kumtafuta yuko wapi. Sasa tulikaa pale kile kikao kujaribu kumtafuta, ikaonekana mama anaambia mimi sielewi aliko. Wakaambia rudi nyumbani, tukimpata aliko tutakwambia uje. Baada ya pale nimekaa kaa tena kweli
Umerudi nyumbani kwa watoto wako nyumbani hapo?
ndio ndo narudi sasa kutoka kule narudi nyumbani nikawakuta, nikapiga tena simu akaambia huku kweli hatuelewi taarifa yoyote. Ndio siku moja nikapata wazo, nikawabeba wale watoto. Nikaondoka nao nikapanda gari, nikalipia siti nao, nikalipia siti mbili. Nikafika nao kule. Kweli nilipofika pale walinipokea vibaya, hawakunipokea vizuri.
Kwa nini kwanza uliamua kwenda? Nini kilikushawishi? Na niambie walivyokupokea ilikuwaje? Nini kilikushawishi kwenda?
Nilienda na watoto kwamba labda wampigie simu ili wamuite aje pale ili tukae tuongee, kama kuna kitu ambacho nilimkwaza mimi ili tuongee aishe tukiwa pale. Sasa nikaona watoto nani nitamwachia, nikabidi niwabebe. Nikafika pale kweli tukaongea pale.
Umeongea na nani? Umefika na nani? Nani alikupokea Daudi?
Walinipokea tu wao, lakini kwa shingo upande sana.
Kwa shingo upande. Mama, baba.
Ndio.
Ehe, niambie mlivyofika kikao kilianza mkazungumza nini?
Tulipozungumza ikabidi kwamba tunampateje huyu mtu, akawa amembana mama yake mzazi kwamba wewe mama, naonekana kabisa huyu mtoto nawasiliana naye. Ndipo akaambia tunaomba simu yako, akakagua kweli akaikuta namba. Kujaribu kumpigia kweli akawa ametoa maelezo kwamba mimi huko nyumbani siji, na huyo mwanaume kama anaweza aondoke na watoto arudi nyumbani, mimi nitabaki na maisha yangu tu, naomba tu hapo nyumbani aondoke na hao watoto.
Wewe unasikia?
Ndio nasikia.
Ehe.
Baada ya pale kweli ikabidi wajaribu kumbembeleza kwamba tunaomba uje, wakamtumia na nauli, akamwambia mimi nauli sina. Walipomtumia nauli kweli akawa amedai kwamba mimi nitakuja. Baada ya pale ile hela akaitoa kwenye simu, lakini akaambia mimi moyo wangu nimeona ni mgumu sana, yani haunishawishi kuja huko nyumbani. Ninaomba tu mfanye nini? Huyo mtu mpe watoto arudi nyumbani, mimi huko siji. Ndipo akamwambia basi hiyo hela tu kutumia naomba irudishe. Kweli hakurudisha mpaka sasa hivi.
Hivi ulituma shilingi ngapi?
Walimtumia ndugu zake 20,000.
Kama nauli.
Ndio kwamba aje.
Daudi, unahisi mke wetu ametuibia, kuna sehemu atakuwa amechukuliwa?
Mawazo yangu yako hivyo, ndio yako.
Kwa nini unawaza hivyo? Nisimulie.
Nawaza hivyo kwa sababu kwamba kuna yule jamaa yangu anayenipigia simu mimi, kuna vitu ananiambia, vile vitu vinaashiria kabisa yule mtu yuko naye.
Yuko na Daudi, unahisi mke wako amekukimbia kwa sababu umeanza kuumwa figo? Hapana, hilo haiwezi kuwa. Kwa nini unafikiria hivyo? Yaani kisa wewe unaumwa figo ndio wife kakukimbia?
Ndio.
Nihakikishie, kwa nini unahisi hivyo?
Hapana, nimeumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila siku nikiwapigia ndugu zangu naombeni msaada, hamna wa kunisaidia, mpaka Ikonda nimeenda peke yangu. Siku ilifika nilikwama hata shilingi 10,000 ya kurudi nyumbani. Nakumbuka jamaa wangu huyu ndo alinitumia kama 50,000 kwenye simu.
Huyo huyo jamaa kwambia kakuchukulia mke tena au? Alikutumia kama anakusaidia, anakukopa au nani msaada?
Hapana.
Ni kweli unahisi sababu ya kuumwa ndio maana wife kakimbia? Kwa nini ufikiri kitu kingine Daudi? Na imani yako inakutuma rafiki yako ndio kakuibia yule mwanamke. Tuzungumzie watoto sasa Daudi. Watoto wako wapi saizi?
Wapo kwa bibi yao Iringa.
Kwa ina maana siku zile ulivyoenda ukawaacha.
Nilipata hasira nikaamua kutoroka nikaondoka kurudi nyumbani.
Daudi, uone kama unakosea kuacha watoto, mama yao hayupo na wewe tena unawaacha, unapaamini pale?
Ndio nakosea, lakini nilikuta namna ya kuwatunza watoto siwezi. Naumwa na hela mimi kutafuta siwezi saizi.
Sasa Daudi, kichwani unafikiria nini kuhusu watoto? Niambie saa hizi kinachokuchanganya kichwani ni nini?
Kinachonichanganya ni namna tu ya kuwalea wale watoto.
Lakini unataka ukawachukue ukae nao, si ndio maana?
Ndio.
Utaishi nao vipi Daudi?
Basi takalo nikuta linikute, tutaishi nao.
Vipi kuhusu figo? Unafanyaje?
Hapa sina msaada wote. Kwa kama nitakufa basi, maana nimeshindwa, nitafanyaje sasa?
Na kinachotakiwa kwenye hii figo sasa hivi ni nini?
Nimeambiwa kwamba nifanyie operation nitafute 300,000.
300,000. Wapi?
Niende Ikonda.
Ikonda.
Ndio.
Ukipata 300,000 ndo inakuwa safi, wanaitengeneza kabisa.
Ndio. Kwa sasa sifanyi kazi ngumu yoyote. Nimeambia tu nitumie maji mengi, niyo nakunywa maji. Kwa nakunywa maji tu hapa nilipo. Ndio ile ninapoenda haja ndogo mara kwa mara hapa natulia, ndio.
Daudi, nikikupa nafasi uongee na mke wako, najua anasikiliza Iboni saa hizi na uhakika. Unamwambia nini mke? Kwa mtoto wenu anaitwa nani wa kwanza? Mama Morin, unamwambia nini? Anasikiliza saa hizi.
Naambia tu mimi bado nampenda, arudi tulea watoto kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na makosa. Japo kwa kama nilimkosea naomba tu anisamehe. Bila mimi ningependa tu kwamba watoto tuwalee vizuri kwa sababu sina wa kuachia wale watoto, na ndio maana nilifika kuwapeleka kule kwa wazazi wake.
Hivi Daudi, unaamini wewe ndio umemkosea Mama Morin kweli?
Hapana, naweza nikaongea hivyo kwa sababu inawezekana kuna sehemu nilikosea nikaongea akaamua kuondoka.
Daudi au mkorofi? Daudi au ulikuwa unamnyanyasa, unamtukana, unamsimanga Daudi?
Sijaimpiga. Tumekaa miaka mingi sana. Tumekaa miaka mingi sana mpaka sasa hivi sijaimpiga wala kumnyanyasa. Bila huwa anakaa tu na mshauri. Na kuna kitu kingine nilimwambia mama, hapa tumekaa nyumba ya kupanga, tushindwe si kujenga nyumba hata ya chumba na sebule. Kila kitendo nikawa namuelekeza kwamba mama, ipo siku mimi naumwa nitakufa, watoto tutalea na nani? Kwa hiyo nilivyoongea vile, kuna biashara nilikuwa naifanya fanya, nauza maandazi. Nikamwambia mama yangu, mpaka sasa wewe una shilingi ngapi? Nitaka tu kwamba kama atakuwa ameniambia na kiasi fulani, labda nijitahidi nimuongezee mtaji ukue kue. Aliniambia sina hata 100. Na wakati ule alikuwa na uwezo wa kuuza mpaka asubuhi mpaka saa 5, kutoka saa 2 mpaka saa 5 kama amepata 20,000.
Kila siku.
Ndio, kila siku. Kwa hiyo nilipojaribu kumuuliza vile nikakuta amepaniki kabisa kabisa. Kwa hiyo ile hali kweli mimi nikamwambia mama nani, mimi nitakufa, nitakuachia watoto tawaleaje? Najua mimi hapa nilipo kwanza nimeshakata tamaa kabisa kwamba nitapona hizo sitopona, maana ndugu zangu wenyewe hamna msaada kwamba wanaweza kanisaidia. Ndio. Kwa hapa hata nikisema sasa nipige hata niombe shilingi 500, ile 500 yenye nyati, picha ya nyati, hakuna ndugu yangu anaweza kanipa.
Na ndugu zako wamebaki nani na nani?
Nipo mimi na kakaangu na mwingine.
Na sisi.
Ndio.
Kuna msaada wowote?
Hapana.
Wanajua kama unatakiwa kufanyia operation?
Ndio.
Wanajua kama una shida ya 300,000?
Ndio.
Umewaambia?
Ndio.
Wanasemaje?
Walisema hawana kitu.
Kwa hiyo wako tayari ufe, si ndio?
Ndio.
Kwa ajili ya 300,000. Bro anafanya kazi gani?
Ana kazi.
Ana kazi. Yuko hapa Mbeya. Sister anafanya kazi gani?
Alikuwa ni mwalimu amestaafu.
Ulipanga ukionana na Edo umwambie nini? Daudi, niambie. Niambie, ulipanga ukionana na Edo umwambie nini mwanangu, jikaze.
Ndio mimi sikufahamu. Nilikupigia simu. Kaka naomba nisaidie, mimi nikatibiwe tu basi. Nikipona basi mimi nitamtafuta mke wangu kwamba arudi tu, nitamwambia nimepona.
300,000 tunapona. Kwa saizi plan B niambie nini Daudi? Mimi naondoka naenda Iringa. Wewe unakuacha na maisha gani?
Kaka sina hata kitu hapa. Sina kitu. Na saizi hapa nilipo, ile nyumba nilirudisha nilipokuwa naishi. Vyombo vyangu vyote niliweka kwa watu. Kwa hapa nilipo nilikuwa nakaa kwa jamaa tu pale. Kwa mpaka saizi hapa sielewi kwamba mijua itakapozamia nitajua nitalala pale. Kwa hiyo nipo tu mimi hapa.
Chumba hujarudisha, umerudisha.
Nimerudisha, ndio, nimerudisha.
Kwa hiyo huna pa kulala. Sasa Daudi, hata ukienda kuchukua watoto utakaa nao wapi mwanangu?
Tenda nako kokote.
Watoto unawapenda Daudi.
Nawapenda.
Mama mkwe unamwambia nini? Anakusikia na baba mkwe.
Hapana, mimi naomba tu anitunzie watoto, nikipata nauli nitaenda kuwachukua tu.
Watusaidie tu kutunza watoto. Sasa hivi kujenga uwezi kabisa Daudi.
Ndio. Siwezi.
Haya, ongea na mke wako mara ya mwisho. Mimi nimeishiwa hadi maswali. Ongea na mke wako mara ya
Mwanangu ndio huyo hapa, bado mdogo sana.
Ah, huyu ana umri gani huyu? Huyu ndio yule mdogo. Eh bana, huyu jamaa kinachomliza sana ni kukaa mbali na watoto wake, right? Nimekuambia mke wake kakimbia, amemwachia watoto wawili, mmoja na miaka 5, mmoja na miaka 3, eh? Mmoja na miaka 3. Kinachomliza anatamani kukaa na watoto wake, lakini atakaa nao wapi? Hana chumba, hana chochote, na anatakiwa aende akafanyia operation ya figo inazingua. Huyu ndio yule mtoto wetu ambaye naona mwanangu analia sana, anatamani kukaa nao, lakini atakaa nao wapi? Hii ndio nakwambiaga inaitwa thamani. Thamani inakufanya ufikirie mara mbili. Thamani inakufanya uelewe kumbe kuna maisha wewe hujawahi kuyafikiria kama yapo yapo. Huyu mwanamke wake kamkimbia kirahisi tu, na amemkimbia kwa sababu anaumwa figo, anamwona atakuwa mzigo to the coming days. Mwana anataka watoto wake. Baba,
Naam.
anyway, niache mimi niende nikatafute hela ya tufanye operation. Nimekuelewa mwanangu, au unaniambia?
Nashukuru.